Ya waliokwenda kuwapokea. Mimi pia nimetoka Tanzania, niko hapa, nimekuja tangu Ijumaa. Lakini nimefurahia niliposikia kuna baadhi ya watu wamekwenda kuwapokea. Na sisi ama mimi, sio kuongelea wenzangu, naongelea mimi kama mimi. Mimi nimekuja kuwa alama ya ushirikiano wetu wa mpira wa Tanzania. Nimetembea na Simba, nimeenda nchi nyingi. Huu msimu peke yake nimetembea na Simba, nimeenda nchi tano ama nne. Nadhani nimeenda Morocco, tumeenda Angola, tulienda sijui Mozambique, nchi kama tano nne hivi, Malawi. Kwa hiyo nimeona niwe sehemu ya kumbukumbu hii. Yanga wakifanikiwa inshallah, wasipofanikiwa lakini kuwa sehemu ya historia. Na mimi nadhani tutengeneze chachu ya wengine wote nyumbani. Tunavyokwenda nje tukiperform kama Simba ama Yanga nje, tuwe kitu kimoja. Sisi tumetembea kote huku, sijaona Angola, sijaona Morocco, sijaona kokote pale tulipoenda. Hata last time tulikuja hapa mwaka jana nadhani wakati Simba anafungwa na Pirates nilikuwepo pia hapa. Hauoni watu wakizomea timu ya nyumbani. Ni kwetu tu. Huo shamba sasa inabidi tuondoe. Kama ulikuwepo miaka ya nyuma, sisi sasa tumekuja generation mpya, tuondoe huo shamba. Tuzomeane tukicheza Simba na Azam, Yanga sijui na Coast, huko tuzomeane. Lakini tunapoenda nje, timu yetu ya taifa ambayo sisi tunatukana kila siku haiwezi kujengwa bila ya kuanzia huku. Kwa hiyo tumekuja kuwa sehemu ya kuwasupport Yanga. Na kauli mbiu yetu tumekuja nao ni moja. Wakishinda Tanzania imeshinda, wakifungwa wamefungwa Yanga.
Wakifungwa?
Wakishinda imeshinda Tanzania. Wakifungwa wamefungwa Yanga.
Kwa nini hamna uzalendo sasa wana Simba?
Sisi tumekuja kushangilia kitu kizuri. Hatukuja huku kukeleka. Wakishinda tutawashangilia. Lakini wakifungwa wao wenyewe. Hatuwezi kulipa magharama yote tuje huku alafu tuishie kuzomewa. Sisi sio sehemu ya wazomewaji. Sisi ni sehemu hata tumekuja kuwapa moyo, tumekuja tumetumia gharama nyingi. Mfano kama mimi nimekuwa hapa tangu Ijumaa. Gharama ni kubwa, nimelipa hoteli, nimelipa kula, nimelipa ndege, nimelipa vitu vingi kufika hapa. Hiyo peke yake ni support. Sasa uwanjani ni wao, viongozi wao na makocha wao. Sisi huko tena hatuingii. Sisi huko tunasubiri dakika 90 tushangilie au tuzomee.
Kwa hiyo mtazomea hapa hapa.
Kusema kweli wakifungwa nitazomea. Lakini wakishinda na bendera yangu ninayo, nitakuwa wa kwanza kuwashangilia.
Sema Kufungwa sio
Mambo? Mzima? Na umekuja?
Mzima sana. Yeah, niko hapa.
Umetokea Tanzania?
Yes, nimetokea Arusha. Nilikuwa na shughuli zangu, nilikuwa nataka niondoke leo, lakini baada ya kuona Yanga inacheza, nili extend muda kwa ajili ya kushuhudia timu ya taifa langu ikicheza, na I'm hopeful kwamba Yanga watafanikiwa kwa sababu kwa historia na kwa statistics game ya leo Yanga inawabeba. Kwanza Yanga anakwenda kwenye game ya leo akiwa na furaha ya kuwa bingwa wa Tanzania, lakini pia ukiangalia timu ambayo inacheza na Yanga leo ni Iko kwa grades iko chini na ukifananisha na Yanga.
Mwanao huyu. Sema hatufungwi.
Lakini pia Yanga imekuwa na historia katika msimu huu ya kuwatoa Waarabu nyumbani kwao, ya kupata kufungwa nyumbani na kwenda kushinda kwao. Lakini leo Yanga wanaenda kucheza mpira wakiwa na advantage ya magoli mawili mkononi. Kwa hiyo mimi nimekuja kushuhudia na kuwa sehemu ya historia kwamba kwa mara ya kwanza Yanga wana qualify kwenda final. Kwa hiyo mimi I say all the best Yanga, tuko pamoja.
Turudi kwako. Hivi ulisikiaje baada ya kuona Yanga wamewapita pale kwenye ile ranking ya Football Africa? Namba 9, nyinyi namba 10.
Unajua kwanza hizi ranking zimekuwa kama za yani kama sijui nisemeje. Maana unajua hata mwaka jana nadhani ilitokea nini kubwa sana ya kuhusu hizi ranking. Kwa sababu niliona Yanga na Simba wamekujua Newcastle. Kwa hiyo unajua hizi ni kama nyinyi mnavyoona Global TV, umeona ama sijui Clouds wanaweza wakaziandaa tu. Kwa hiyo haziwi official kusema. Kwa sababu sidhani kama kwa viwango Yanga, kwa sababu inakuwaje kwa haraka haraka Yanga awe juu ya timu kama Raja Casablanca. Ni vitu ambavyo sidhani kama ni vya uasilia. Kwa hiyo tusijivishe ukubwa ambao hatuna. Hapa ndo tatizo linapoanzia hapa. Kwa hiyo twende. Hawajatupita kusema kweli, hawajatupita.
Hivi unajisikiaje unapoona wapinzani wako wanafanikiwa kiasi hichi alafu wewe ni kama hausomeki?
Semani?
Unajisikiaje kuona wenzako wanafanikiwa hivi alafu wewe mwendo kama hausomeki hivi?
Sio mwendo hausomeki. Unajua kwenye mpira hata zikiwa timu 100 lazima kuwe na moja itakuwa wa kwanza, wa pili na watatu na wa nne. Kwa hiyo sio kama sisi tumefeli. Hatuwezi wote kuwa wa kwanza.
Hatuwezi kuwa wote wa pili. Na ukumbuke sisi tumetoka kwenye mashindano makubwa sana. Umeona mtu aliyetutoa sisi sasa hivi anapambana kucheza nusu finali kwenda finali. Kwa hiyo unaona ukubwa wa Simba ambapo ulikuwa umefika, sio kitu kidogo. Tumetolewa na tumetolewa, tumekufa kiume kwanza, sio kumetolewa.
Kwanza ili neno kufa kiume wanasema kwamba ni neno fulani hivi kama la kujipa faraja, lakini uhalisia ni mchungu.
Tumekufa kiume. Unajua Yanga lazima atafute neno lolote la kusema vibaya. Hiyo lazima. Lakini wao wenyewe wakati sisi tunaondoka Dar es Salaam tunakwenda Morocco Casablanca, walisema tunafunga goli 5, tutafungwa goli 8, tutafungwa goli ngapi? Lakini nyinyi wenyewe mmekuwa mashuhuda. Mmeona tulivyokwenda kufungwa. Penati hazina mwenyewe. Penati anaweza kukosa mtu yoyote. Imekuwa bahati mbaya tumepoteza kwa penati, lakini tumeonesha kiwango kikubwa. Kwa hiyo sasa watu ambao sasa wameona ule mpira tuocheza sisi, dunia imeona, sio sisi sasa. Ndio wamesema bwana nyinyi mmekufa kiume. Sasa watu hawa hawataki.
Kwa hili jina mmepewa
Tumepewa hii na watu wanaojua mpira wa kimataifa, wanaojua mpira wametupa hili bwana, sisi tumekufa kwa sababu mkumbuke aliyetutoa sisi, katutoa kwenye ardhi yake kwa tabu, kwa penati, ni bingwa mtetezi wa hili kombe.
wa huko nje kimataifa, na mmekubali kwamba mmekufa kiume.
Ndugu zetu Yanga japokuwa tumekuja kuwashangilia, wanacheza na mtu ambaye anashuka daraja. Tusisahau pia hilo. Lakini kwa sababu tumekuja kusaidia nchi, mambo kama haya tunaweka pembeni.
Mmeka pembeni.
Tunamshangilia bwana Yanga nini tupate wasemaje, mwamko, tupate mwamko wa timu zetu ziendelee, na sisi basically tunataka timu ya taifa. Sisi tunasafiri na mpira kwenda kokote. Mimi nilikuwa World Cup mwaka jana, nimekaa karibia mwezi mzima Qatar. Ningefurahi kama tunaona timu zetu zipo. Simba, Young, timu ya taifa ipo kwenye AFCON ama ipo kwenye FIFA, hiyo ndio tunapotaka kwenda, na hatuwezi kwenda huko bila kutoka huko.
Inshallah.
Lakini hauoni kwamba Young Africa ambao mnaiombea ikifanikiwa, mashabiki wao watawageukia ninyi kwa wazodoa kwamba tumewazidi, tumewazidi?
Sisi Yanga hatutishi. Mandhari tulishampiga mbili, hafanya afanye hata aje kwa ubingwa wa Afrika. Sisi tushampiga, tutakuwa sisi, tutakuwa mmoja kati ya timu, sisi tutakuwa watu wawili tu dunia hiyo, tutakuwa watu wawili. Sisi na EF tumemfunga Yanga, tumemfunga bingwa wa Afrika. Wewe kama hiyo ni faida kwetu hiyo.
Kwa hiyo wanaosema kwamba ninyi ubingwa wenu mmeshaupata ile tarehe 16 wako
Ubingwa hatujautaka, tunataka ubingwa mwaka huu, lakini hesabu hesabu hapa
Sasa ndo maana yake maanisha hivyo kama umeupata tarehe 16 kwa sababu mmetufunga sisi, mnafurahia, umeona? Na sisi tunaenda kuchukua ile kombe ujue.
sisi hatujafurahia.
Umeona, yani kama tunaenda kulichukua.
Nyinyi ndio mnataka kutengeneza mazingira kama sisi tumefurahia.
Umeona?
Sisi hatujafurahia. Sikiliza bwana bro.
Nilichokiongea.
Sikiliza basi, tuende taratibu taratibu. Sisi tumesema tumewafunga Yanga ambao nyinyi hata kama mkienda finali mkichukua ubingwa sisi tutakuwa tumewafunga nyinyi.
Mara mwisho nyinyi kuifunga Yanga ilikuwa lini?
Sasa wewe ndio unaonekea maneno.
Okay, tunakuuliza.
Nyinyi ndio
Mara mwisho nyinyi kuifunga kwenye Yanga kwenye ligi ilikuwa lini?
juzi wiki tatu zilizopita.
Ili before that.
Sasa lini vipi? Lini vipi? Usiongee miaka mambo ya miaka 70. Tumekufunga juzi wiki tatu zilizopita.
Kwa hiyo mnakubali kwamba nyinyi ni wababe wa Yanga, lakini Yanga pia ni wababe wa Afrika. Hilo mmekubali.
Wababe wa Afrika wapi? Wababe wa underdog wenzao. Wa underdog wenzao ndio hao, umeona wanataka kushuka daraja, timu inataka kushuka daraja. Sisi tumecheza na bingwa wa Afrika, tumetolewa na bingwa. Hebu dada, unanielewa vizuri?
Kwa hiyo nyinyi ni bora kuliko Yanga.
Of course.